Sisi kwetu tuna kila sababu ya kusema asante, maana kwa wakati wote ametumia nafasi ya kutujali wanawake na kutupenda. Mifano mizuri tunayo, uteuzi ngazi ya wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, wakuu wa idara, lakini bila kusahau waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanawake wanatia moyo. Nani kama Samia? Kwa kupitia mkutano huu tunamwahidi tutaendelea kumuunga mkono kwa kazi kubwa na nzuri ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo, kwa kutekeleza miradi mikubwa ya kimikakati kama vile kumtoa mama ndoo kichwani, kumtoa mama kuni kichwani, miundombinu uboreshaji.
Mkimaliza kazi hii, makatibu wa UWT, kamati zote za utekelezaji, hakikisheni katika wilaya zenu mnakuwa na miradi ya kimaendeleo nyinyi wenyewe pasipo kuwategemea hata wabunge. Ili heshima irudi, kila mwanamke muwe na vikundi vya uzalishaji mali, lakini na wewe mmoja mmoja jiangalie unafanya nini katika kumuunga mkono rais wetu kwa kujiletea maendeleo wewe mwenyewe. CCM oye! CCM oye! Tulikuwa wa kwanza kitaifa katika uchaguzi uliopita, na sasa tunasema, na kila mwanamke atafakari, 25 si jambo letu tu la kuongea, jambo letu ni kivitendo kuhakikisha mwanamke huyu mama shupavu anarudi kwa kishindo katika uchaguzi unaokuja.
Msipige kura kwa ushabiki. Usipige kura kwa sababu jana umelamba au asubuhi umemaliziwa. CCM inataka viongozi safi, wenye uwezo, wenye akili, wenye maarifa. Akisimama akijenga hoja, wanasema nina kila sababu ya kuwa UWT.
Viongozi wapya wakipatikana, tunaenda kulisongesha, kuimarisha kazi za jumuiya, na tumehimizwa sana tusiwe wategemezi sana, tuweke mikakati ya kujitegemea. Mikakati mingine mikubwa itakuja, lakini kwa kuanzia, mimi ofisi za UWT za wilaya zote 7 nitazipatia vyerehani viwili viwili kama.